Ni parokia ya Bikira Maria Mama Huruma, Mji Mpya Relini, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Basi wanapokea sanamu ya Mtakatifu Josefu. Mtakatifu Josefu ambaye ni baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristu, mume wa mama yetu Bikira Maria. Nani kiongozi? Nani kiongozi wao?
Kiongozi nani?
Basi Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, utuombee. Ni ujumbe huo ambao unaletwa katika parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Huruma kutoka parokia ya Ukonga.
Mwaminifu, tunaomba kwako, mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako.
Tunakuomba amlinde kila mmoja, na pale atakapopita katika familia zetu amlinde mmoja mmoja na familia zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati. Mungu ni mwema. Kama tulivyokuwa tunashukuru, tumekuja kuwakabidhi sanamu ya Mtakatifu Josefu. Mimi hapa ni mwenyekiti, naitwa Josephat Mwakasita, mwenyekiti wa UWAKA Parokia Ukonga. Niko nami, amekuja na kiongozi wangu hapa, mwenyekiti wa kigango cha Mtakatifu Monica. Namkaribisha. Na uongozi mwingine wote tupo. Kama tunafahamu, tulikuwa tukutane pale, lakini bahati mbaya na sisi tunaanza semina ambayo inaanza saa 3. Ndio maana tukaona bora tufike hapa tuwakabidhi tuweze kuondoka. Naomba mwenyekiti wangu akabidhi. Sijui tutamkabidhi.
Mwenyekiti.
Kiongozi wa walei, katibu karibu. Katibu Dativa, karibu. Haya,
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati. Mungu ni mwema. Asante. Kama alivyosema mwenyekiti wa UWAKA, sisi hii sanamu ya Mtakatifu Josefu ilikuja kwetu jana, tuliomba kuichukua jana, tukaipeleka kwa Mtakatifu Ambrose ambaye ni kigango jirani. Halafu leo asubuhi tumefanya misa pale Monica. Kwa hiyo tumekuja tuwakabidhi na nyinyi wenzetu muendelee nayo. Pamoja na hii sanamu tunawakabidhi vitabu 13 ambavyo mtakapokabidhi jumuiya na nini parokia nyingine mtawakabidhi vitabu 12, kimoja kitakuwa cha kwenu.
Amina.
Na wao watafanya hivyo mpaka mwisho, cha mwisho kitaisha kwenye parokia ya mwisho. Basi tunashukuru kwa yote. Na bango liko wapi? Na hili bango hili pale anapokuwa Mtakatifu Josefu, na hili linawekwa, lina ujumbe hapa. Lina ujumbe.
Naomba ile piga picha kidogo hapa. Pate na bango. Wasonga ungeshika.
Milele amina.
Tunashukuru sana kwa jitihada mlizofanya mkaweza kutuletea mpaka hapo. Tulikuwa tuje kule Monica, lakini kwa sababu mliweza kujitahidi, ni upendo tu. Mungu anatuongoza tupendane, tujaliane pale ambapo tumekuwa dhaifu kidogo, tumechelewa, tusamehe.
Amen.
Amen. Basi tunasema asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina. Kila la heri.
Asante.
Asante. Samahani mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba jitambulishe hapo, utueleze walau kifupi tu nini maana ya tukio hili kwa waamini wa Katoliki, lakini pia kwa wengine ambao pengine si waamini wa Katoliki waweze kuona umuhimu na ukuu wa tukio hili. Naomba jitambulishe alafu tuambie kifupi.
Asante. Naitwa Monica John Nkwera, ni mwenyekiti wa kigango cha Mtakatifu Monica.
Parokia gani?
Parokia ya Ukonga.
Aha, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Karibu.
Asante. Tumepokea sisi sanamu ya Mtakatifu Josefu kama baba mlishi wa Yesu Kristo.
Tumekuja kujifunza kwake kwa sababu ya fadhila ambazo alizonazo Mtakatifu Josefu. Mambo mengi ambayo tumejifunza ni pamoja na kuwa Mtakatifu Josefu alikuwa ni mpole, ana upendo, na ndio maana hata alimpokea Yesu na akamlea kwa upendo kabisa, japokuwa alikuwa amejua kwamba sio mtoto wake wa kumzaa, kama kitabu hivi ambacho kimetoa maelezo vizuri. Lakini alimlea kwa upendo na Mama Bikira Maria. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa Mtakatifu Josefu, na imekuja kwa ajili ya sisi waamini na sisi tuweze kujifunza kwa Mtakatifu Josefu. Wababa tulio wengi, hata wamama tunakataa pengine kuwapokea watoto wa aina waliotoka nje. Pengine sio mtoto hana kosa, mwenye kosa ni baba au mama. Kwa hiyo kwa Mtakatifu Josefu tutajifunza mengi, na tutafunza upole na unyenyekevu na hizo fadhila zote alizonazo Mtakatifu Josefu.
Basi mama, nakushukuru sana mwenyekiti wa kigango cha Monica, na tunakaribisha katika parokia hii ya Mji Mpya, na tunashukuru sana kwa ujumbe huu. Naamini waamini wa parokia hii pia wao watajifunza mengi kutoka pia na haya machache uliyoeleza juu ya unyenyekevu na ukarimu na utayari wake wepesi wa kukubali maelekezo, maongozi ya Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana na karibu sana.
Ukituambia tutuambie.
Basi umepata maelezo juu ya sanamu hiyo ya Mtakatifu Josefu, ni kwamba yeye ndiyo msimamizi na mlinzi wa kanisa zima, lakini pia mlinzi wa kanisa la Tanzania na kwa parokia yetu na kwa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini basi ni mlinzi wa familia na ni msimamizi wa familia, msimamizi wa wanaume wote, kiongozi wa mfano kwa wanaume, lakini pia kwa wanafamilia. Tumsifu Yesu Kristo.